Mwandagasia,
Naam, Isa Mwakilembe.
nafikiri unaendelea vizuri.
Bwana, huku tuko vizuri kabisa,
Ndiyo, tunaendelea.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, tunaendelea kuangalia hasa mambo yanayohusiana na dunia kwa ujumla, na tunaangalia hasa kinachoendelea sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine, kwa sababu ndiyo habari iliyoko mjini, pamoja na mengi mengi mengi, pamoja na kombe la dunia, lakini bado tunaendelea kuangalia kule kinachoendelea.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo,
Sasa sijajua sana sana kwa sasa hivi manyang'au tena wanasemaje, kwa sababu najua baada ya Ukraine kulipua bomu ambalo limeenda kupiga Poland, tuliona manyang'au wanajaribu kudefend hiyo kuwa lilipigwa halikupigwa kwa kukusudia, lakini angekuwa ni Urusi amerusha hapo, kungekuwa na matatizo hapo.
ndiyo,
Lakini tumeona tena kuna nini tena kingine kimelipuliwa juzi juzi jana. Lakini bado lawama tena, huyu Zelensky Myahudi wa michongo anaanza kumtupia Vladimir Putin. Sasa sijui hili likoje likoje.
Umeona nana anamtupia Vladimir Putin?
Ya, Zelensky
Analalamika
analalamika, anamlalamikia Putin kuwa Putin anafanya uharibifu, analipua, yani kuna kinu cha wapi kile bwana
Zaporizhzhia.
Zaporizhzhia, yes.
Sasa analalamika nini? Kwa yeye mwenyewe, yani hicho kinu cha nyuklia hiko cha Zaporizhzhia ni moja ya kinu sana barani Ulaya, na moja ya vinu vikubwa sana vya nyuklia duniani, na hichi cha Zaporizhzhia hicho ni kama kinu cha nne cha tano kama sikosei, kwa ukubwa wa urutubishaji wa hiyo mambo yanayoitwa wa nyuklia ama madini ya uranium.
Mhm. Mhm.
Na hilo jimbo la Zaporizhzhia hilo ni moja ya majimbo ambao mapema kabisa yalianguka katika mikono ya Urusi mwanzoni kabisa, sambamba na jimbo la Kherson, sababu Zaporizhzhia imepakana na Kherson, na sehemu kubwa ambayo Umoja wa Ulaya walikuwa wanaihitaji sana, na hizi sasa hivi wamekata tamaa, wametoka, wamekata tamaa, basi ni pamoja na jimbo hilo la Zaporizhzhia kuna kinu cha nyuklia, na hawakutaka na wala hawakutamani kabisa kinu hicho cha nyuklia kiangukia katika mikono ya Urusi, hawakupenda kabisa.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mm.
Na ndio maana kumbuka pia mwezi wa 8 wa 9 Umoja wa Kimataifa ulituma waangalizi ama wasimamizi wa masuala ya nyuklia duniani kwenda kukagua kama kuna usalama ama hamna. Na Urusi waliingia hapo, na itakumbuka Mwakilembe walivyokuwa wanaenda pale hawa waangalizi wa masuala ya nyuklia duniani, kwa bahati mbaya wakaingia na mamluki
Mhm. Mhm. Eh.
kabisa hapo, kama unakumbuka Mwakilembe.
Ndiyo.
Kwa hiyo lengo la Zelensky sasa, baada ya kuona sasa imekuwa ni ngumu kwake kukomboa hiyo Zaporizhzhia na hicho kinu, akaanza mashambulizi kushambulia, kuna kwamba ashambulie pale aharibu ili kilipuke.
Mhm.
Lakini kikilipuka hicho kinu ni hatari sio tu kwa Ukraine, ni hatari pia kwa Umoja wa Ulaya.
Sawa.
Japo vikojo, unajua kwa bahati mbaya sana Mwakilembe, silaha hizi zimeangukia katika mikono ya manyang'au, mikono ya wahuni.
Aha.
Wahuni ambao wanapiga piga tu silaha ovyo ovyo, hawajui kuna nyuklia ama hakuna nyuklia. Na ndio wahuni hawa ambao wamepiga silaha zimeangukia kule Poland, wakataka kumsingizia Urusi kwamba Urusi ndio kahusika, kumbe ni wao wenyewe.
Aha. Eh.
Na ndio maana hivi ninavyoongea sasa hivi kuna wasiwasi kwamba huenda Umoja wa Ulaya umepunguza misaada nchini Ukraine kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ya hizi silaha zinaanguka katika mikono ya watu ambao ni manyang'au, wahuni.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni wazi kwamba analalamika kwamba nani, lakini yeye ndio mshambuliaji mkubwa anayeshambulia maeneo ya Zaporizhzhia ni yeye mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila Urusi anafanya kazi kubwa sana ya kulinda kinu hicho cha nyuklia kisije kikalipuliwa, mwisho wa siku yakawa ni majanga zaidi barani Ulaya, sababu kilipua kile pale ni majanga sio tu Ukraine na Ulaya kwa ujumla. Ile ni nyuklia Mwakilembe.
Ndiyo.
Nyuklia sio kitu cha kawaida kabisa, ni hatari sana. Yaani weka mbali na watoto nyuklia, weka mbali na watoto.
Aha.
Sasa anayeshambulia ni yeye. Zelensky ndio kulalamika, ni mtu ambaye anapenda kulalamika Kama mke wa balozi vile.
Mm.
Yaani anapenda kula kama mke wa balozi, kila saa ni malalamiko tu, imepanda imeshuka. Kwa hiyo ni wazi kwamba mapigano yapo hapo Zaporizhzhia, na pia vile vile Marekani na Umoja wa Ulaya utakuwa ni ushindi mkubwa sana kwa Marekani, ni ushindi mkubwa sana kwa Umoja wa Ulaya kama tu endapo watafanikiwa kuchukua Zaporizhzhia. Lakini mimi nilisema wazi kwamba itakuwa kwa Urusi kuachia Kherson upande wa Dnipro ni mara ya mwisho na ni mara ya kwanza kwa Urusi kuachia maeneo yake. Ukiona Urusi ameachia maeneo tena, basi Mwakilembe, Urusi anaondoka, anaachia Ukraine nzima. Yaani hayo tu Mwakilembe, kuna lingine labda zaidi hapo?
Na tarehe 3 watakutana Manyang'au kwa ajili ya kupiga kura ya kulitambua taifa la Urusi kama taifa la kigaidi. Na hili wao unalizungumziaje?
Kwani Mwakilembe wafanye tu hivyo, wala hamna shida.
Ndio.
Wala hamna shida wao kuitambua Urusi kama ni na sio tu Urusi,
Yeah.
hawaitambui Urusi kama ni taifa la kigaidi. Wamebadilisha mtazamo. Wamesema kwamba wanapiga kura ya kukitambua kikundi cha Wagner kama kikundi cha kigaidi. Kile cha Wagner kile ambacho ni private military, ni kikundi cha kigaidi. Wanataka wapige kura kukitambua cha kikundi kwanza ni kikundi cha sababu kipo kule nchini Ukraine. Na Wagner ni kundi la mtu binafsi nchini Urusi ambayo inafanya kazi kwa karibu na serikali ya Moscow.
Yes. Yes, ni
Sawa, lakini wapo kule nchini
kundi liko chini ya mpishi wa Vladimir Putin, Yevgeny Prigozhin nadhani.
liko chini ya mpisha Vladimir Putin na pia liko chini, linatambulika na serikali ya Urusi. Kundi la Wagner linawajibika kwa Urusi peke yake, kwa Vladimir Putin peke yake.
Sawa.
Haliwajibiki kwa mtu mwingine yoyote yule, linawajibika kwa Urusi. Na huyu jamaa huyo muasisi mwenyewe Wagner, achana huyu mpishi. Wagner ni jina la muasisi kabisa, yupo mwenyewe.
Yeah.
Na muasisi wa huyo Wagner alikuwa ni mtu wa karibu kabisa wa Vladimir Putin, ambaye ni Wagner mwenyewe.
Ndio.
Maana Wagner ni kundi, ni jina la mtu.
Aha. Yeah. Aha.
Ya kukitambua kikundi hicho kama ni kikundi cha kigaidi ni sawa, wafanye tu hivyo, hamna shida Kwa sababu ni manyang'ao wamekutana, ni manyangunyangu Kama manyangunyangu wamekutana, wamechukua uamuzi huo, ni sawa tu, umeona.
Ehe.
Lakini tunafahamu wazi kwamba mfadhili mkubwa wa ugaidi duniani ni Umoja wa Marekani Sababu M16 wenyewe ni magaidi tu, umeona.
Yes.
Hawa uje kwa upande wa hawa nani hawa CIA ni magaidi tu, umeona. FBI yote ni magaidi tu, umeona, kwa sababu wamehusika katika mauaji makubwa. Ndio maana yule nani yule rais wa FIFA Infantino kama ulisikia, unajua wazungu ndio huwa wanateleza wenyewe, japo ni wale wale Infantino alisema kwamba ni mambo ya ovyo sana, eti Umoja wa Ulaya umekuwa ndo watu wa kwanza kupiga kelele kwamba oh, haki za binadamu, haki za binadamu, wakati wao wenyewe kwa kipindi cha miaka 3000 wamefanya mambo mengi sana ya ovyo.
Yeah. Ni kweli.
Umoja wa Ulaya kwa kipindi cha niseme 3000 ni katika historia kidogo unaenda unasoma mambo mengine. Kwa kipindi cha miaka labda 500 mpaka 700 au 1000, Umoja wa Ulaya umefanya mambo ya ovyo sana duniani kote.
Yes.
Wanatakiwa waombe msamaha kwa kipindi cha miaka mingine 1000 na fidia juu. Umeona? Magaidi ni wao wenyewe, ila sasa kwani wakisema kwamba kikundi cha Wagner ni cha kigaidi kuna shida gani? Yaani kwa Wagner hawawajibiki kwa Umoja wa Ulaya. Wagner wako Urusi, na wanapozidi kujitenga na Urusi, hawaitengi Urusi, wao ndio wanajitenga na Urusi.
Ndio.
Urusi huwezi kuitenga. Yaani Marekani wanaosema wanavyotenga Urusi, waseme ya kwamba hawaitengi Urusi, ila wao ndio wanaojitenga na nini?
Na Urusi
Urusi ndio huwezi itenga Urusi.
wanamnunia bosi.
Hawezi itenga Urusi. Na sasa hivi naomba ni kwamba mbali na kwamba Umoja wa Ulaya umewekea vikwazo Urusi, bado Umoja wa Ulaya unaendelea kununua mafuta na gesi bani kutoka Urusi mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Wameingiza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 300 wameingiza Urusi peke yake kutoka mwezi wa 6 mpaka sasa hivi. Umeona? Makampuni makubwa ya mafuta na gesi Ulaya Yananunua gesi kutoka Urusi mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Ni wanafiki wakubwa hao Mwakilembe, kwa hiyo usiwazingatie sana na haina madhara sana. Urusi ndio ambaye ana akili kubwa, na unapoona wanaanza kuwekea vikwazo si wengi na nini, ni vizuri kwa sababu wameonja moto wa jiwe. Wameonja moto wa jiwe.
Wajibu.
Kwa hiyo ni vizuri kwamba hiyo ni ujumbe kwamba kumbe wameonja moto wa jiwe.
Aha.
Ndio Mwakilembe.
Mimi ninakushukuru, lakini turudi Afrika kidogo.
Tuje Afrika kidogo.
Afrika hapa tumeona kwanza, jambo la kwanza kabisa ni Ethiopia kumuuzia umeme Kenya, na wamesaini mkataba wa miaka 25.
Ethiopia kuuzia umeme
Kenya. Wamesaini mkataba wa miaka 25.
Ndio.
Kama Ethiopia wameweza, nchi zingine zinashindwa nini?
Kufanyaje Mwakilembe, kuuza umeme au kununua umeme?
Yaani Kenya inanunua umeme kwa Ethiopia. Yes, na wanasema wamesaini, ndo taarifa iliyoko.
Ndio.
Yaani wamesainiana, yaani watawauzia umeme kwa muda wa miaka 25.
Ndio.
Sasa swali langu, kama Ethiopia wameweza, wamefaulu kuweza kuzalisha umeme mpaka kumuuzia Kenya, mataifa mengine yanakwamia wapi?
Ndio. Mwakilembe, swala la uongozi ni changamoto sana.
Mhm.
Tuna viongozi wa ovyo kiasi kwamba sisi ambao tuko huku chini huku mtaani huku kwangu pakavu huku tunasikitika na viongozi wa ovyo sana.
Mm. Ndio. Mhm.
Na viongozi wetu wengi wa Afrika wengi ni wa viongozi ambao hawa ni waoga tu, waoga wa kuthubutu, waoga wa kuhoji, waoga wa kuchukua hatua.
Sawa. Ehe.
Wamezoea kuishi kwa mikopo.
Yes.
Unajua ikifika hatua taifa linaishi kwa mikopo,
Ehe.
anayekulisha ndo anayekutawala,
Ndio.
anayekulisha ndo anayekutawala.
Mhm.
Anayempa mbwa jina ni mmiliki wa mbwa,
Ni ukweli.
ni mwenye mbwa. Yaani mwenye mbwa ndo anaamua jina gani ampe mbwa wake. Sasa anayekulisha anakutawala. Mataifa mengi ya Afrika yanalishwa na magharibi.
Mm.
Mataifa mengi ya Afrika wanategemea sana magharibi misaada. Utasikia oh, tumekopeshwa, oh, wamekopa, oh, kwa sababu tumezoea misaada.
Mhm.
Anayekupa msaada atakufokea. Anayekupa msaada anamiliki fikra zako.
Kweli.
Anayekupa msaada anatawala maisha yako yote. Anayekupa msaada anakupangia nini cha kufanya.
Mhm.
Anayekulisha ndio anayekumiliki. Sasa misaada hii imetulemaza kiasi kwamba tumefika hatua tumekuwa waoga, hatuwezi chukua hatua, hatuwezi fanya maendeleo kwa sababu tukifokewa kidogo tu tayari tumeacha.
Kweli.
Taifa pekee ambalo limebaki Afrika tofauti na Libya ni taifa la Ethiopia.
Yeah.
Taifa la Ethiopia ni taifa lenye msimamo. Wamekataa kuimba wimbo mmoja na Marekani.
Mhm.
Lengo la Marekani na anataka dunia nzima imheshimu.
Ndio.
Lengo la Marekani anataka aweke vibaraka duniani kote, yani aweke vibaraka kote duniani kote.
Ehe.
Unapoona taifa lako haliendi mbele, umeme ni tatizo, maji ni tatizo, na Mwakilembe kama kitu kimoja.
Mm.
Swala hili la umeme sio tu Tanzania,
Mhm.
ni Afrika nzima.
Ndio.
Kenda Nigeria hivyo hivyo, kenda Kenya hivyo hivyo, kenda wapi hivyo hivyo, lakini kuna afadhali na nafuu
Ehe.
kwamba haiwezekani na hamwezi piga hatua Mwakilembe. Watu watakuwa wafahamu kwamba hatutaweza kupiga hatua kama Afrika au kama East Africa au kama Tanzania kama tunategemea tuwabane watu maskini ndio tujiendeshe.
Mhm.
Hatuwezi kupiga hatua kama tunategemea kodi, kama tunategemea mikopo, hatuwezi piga hatua.
Mhm.
Mikopo inafilisi, mikopo inarudisha watu nyuma, mikopo ni mibaya Mwakilembe,
Ndio. Eh.
mibaya sana. Sasa Ethiopia yeye walimpigia kelele, wao hilo bwawa, hayo maji, Misri wataishije? Eti Misri yeye ndio mwenye mmiliki wa maji, eti Misri ndo wataishije?
Mhm.
Mikataba ya mwaka 1856, mikataba ya mwaka 1956 mpaka 81, mikataba ya wahovyo ya wazungu ambao waliweka ili kuinyanyua Misri, kwamba eti mtu mwenye mamlaka ya kutumia mto Naili ni Misri peke yake.
Mm.
Ni mambo ya ovyo.
Kweli.
Kwa huku chini tufe njaa, kwa sababu mto Naili, maji ya mto Naili yanatoka kwenye ziwa Victoria.
Yeah.
Kumbe vile vile yanatoka, kuna mto unaitwa Kenya pia.
Ehe.
Kuna mto uko pale Kenya pia unaingiza maji kwenye mto Naili vile vile. Sawa?
Mhm.
Sasa wewe utamsikiza wewe ufe njaa kisa jirani yako amepiga kelele hapa. Oh, mimi nitaishije? Msitumie maji hayo, huku tunakufa. Ni kweli Misri inategemea maji ya mto Naili.
Mm.
Lakini je, vipi kuhusu wengine? Umeona? Kwa hiyo Ethiopia wamepigiwa kelele wewe, wakajenga, wamejenga bwawa moja la umeme Mwakilembe kubwa sana.
Ndio.
Wamejenga bwawa moja kubwa sana. Ni mradi mkubwa Mwakilembe, yani mradi mkubwa Afrika nzima hakuna.
Mhm.
Afrika nzima hakuna. Wana uwezo wa kuuza umeme wao mpaka nchi jirani. Na bwawa hilo linaendelea kujaa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ni kubwa mno, mbonge la bwawa.
Mm.
Na hisi nimewahi kuzungumzia miaka kama mwaka huu mwanzoni. Ni bonge la bwawa.
Yeah. Kweli.
Lakini wangesema wasikilize kelele za wazungu, upuuzi wa wazungu, wasingejenga.
Ndio.
Wasingefika huko. Maendeleo ni ya Afrika.
Mhm.
Mzungu hawezi kuletea umeme huku.
Mhm.
Zaidi jambo chokochoko. Mwakilembe hata TANESCO kama sio unasikia makampuni ya TANESCO na ni hao wao tu.
Mm.
Ukisikia TANESCO ni hao wao tu.
Mhm.
Hii ZESCO huko za ziwa wapi Zambia ni hao wao tu. Bado hatuna umeme wa kwetu sisi.
Eh.
Hatuna. Kwa sababu viongozi wetu wanaogopa, ni waoga. Kipindi Nyerere anajenga ile bwawa Nyerere.
Eh.
Oh, imepanda imeshuka, anaharibu si nini? Ah, jamani. Anaharibu nini? Nchi ni ya kwetu. Afrika ni ya kwetu.
Ehe. Ehe.
Eh? Yaani mtu aje kupangia maisha huku.
Hapo sasa.
Eti Mwakilembe, mtu yuko Ulaya aje kupangia ni maisha huku.
Hapana, haiwezekani.
Mambo ya hovyo sana. Kwa hiyo Kenya amechukua maamuzi mazuri ya kununua umeme.
Mm. Ethiopia.
Anunua umeme.
Mhm.
Umeme ndio kila kitu Mwakilembe.
Yes.
Hamwezi songa mbele kiuchumi bila umeme, hatutaweza. Ni uongo mtupu, tunadanganyana hapa.
Ni ukweli. Mm. Mm.
Sasa ngapi viongozi wanarukaruka huko, leo imepanda imeshuka, viongozi wote wa ovyo.
Mm.
Kwa viongozi wa ovyo, siasa uswala za kijinga, huyu kaongea mara kaamkia. Viongozi badala wajikite kwa kuumiza kichwa, wapasue vichwa vyao, watuletee waje na hoja kuntu zitakazotusaidia Tanzania tusonge mbele kihatua. Unaboboje huko Simba Shuru kafanyaje huko?
Mm.
Jamani, tuna shida gani wa Afrika?
Ah.
Kwa hiyo Mwakilembe, Ethiopia ndio giant aliyebakia peke yake.
Mm. Mm.
Na sio tu Kenya. Atanunua mtu mwingine, yaani atauza mataifa mengi tu jirani, atanunua umeme kwa Ethiopia.
Ndio.
Ile bwawa kubwa, ule umeme ni mwingi.
Eh, eh.
Ni mwingi mno. Umeona? Sasa Mwakilembe, na sisi Tanzania pia tunaweza tukanunua pia, hamna shida.
Aha. Eh, eh. Sio mbaya.
Na sisi Tanzania tunaweza tukanunua umeme Ethiopia.
Aha.
Kuna shida gani? Kuna umbali gani hapa Ethiopia?
Hapana umbali, tukaondokana na hizi nini?
Kuna umbali gani Ethiopia hapa yuko? Na sisi Tanzania
Mhm. Tunaweza na tukaondokana na hii adha ya mgao.
tunaweza. Kwani shilingi ngapi Mwakilembe?
Ehe.
Shilingi ngapi kwani? Mkitenga trilioni 1, trilioni 2 au 3 au 5 kwa muda wa kudumu ni shilingi ngapi?
Eh.
Lazima muwe na vyanzo vingi vya umeme Mwakilembe.
Mm. Mm.
Huwezi tegemea tu unategemea tu eti umeme mpaka eti mvua inyeshe. Jamani, Tanzania mpaka mvua inyeshe Mwakilembe?
Hapana.
Ni mambo ya ajabu sana. Kuna upepo wa kutosha Tanzania, yako makaa ya mawe Tanzania, tuna madini ya uranium Tanzania, tuna bahari, tuna hasa jamani, mpaka umeme ni shida karne hii ya 21.
Mm.
Sasa ni maendeleo gani ambayo wanaimba maendeleo, maendeleo, maendeleo gani wanaimba kama nchi haina umeme?
Mm. Hapo sasa.
Ni maendeleo gani Mwakilembe yanaimba? Hata Nigeria, 46% Nigeria watumia vibatari.
Mm. Mm.
Ni rushwa. Mwakilembe, unapoona nchi haifanyi kazi vizuri, ujue kuna rushwa.
Mhm.
Unapoona nchi haisongi mbele Mwakilembe, jua kuna rushwa, kuna upigaji hapo.
Mm.
Hizi zingine ni kelele tu, wezi ni wengi.
Ndio.
Sasa wewe unashinda kununua umeme, tununue umeme Ethiopia, una shida gani bwana?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Kwani hapa Ethiopia tunapita tu Kenya hapa?
Eh.
Kwani kilomita ngapi hapa hapa?
Mhm.
Wanaogopa nini? Ethiopia amejipanga, anauzia tununue umeme Ethiopia.
Yes.
Na kama hatuwezi basi tuharakishe bwana Nyerere.
Mhm.
Na kama hatuwezi basi tuwekeze kwenye upepo.
Mm.
Wame huko Singida, wapi hapa hata nani Monduli huko Dodoma, kuna upepo wa kutosha.
Mhm. Eh. Yeah.
Kama hatuwezi tuwekeze upepo kwenye mlima wa baharini, tidal waves. Kama hatuwezi, tuna madini, tuna gesi ya kutosha.
Eh.
Kwa nini Tanzania inakuwa ni Mwakilembe ni aibu?
Au kama hatuwezi, kuna umeme wa nini wa joto la ardhini kutokea ardhini, geothermal power.
Geothermal power ipo Dodoma na hisi ipo geothermal power, tuwekeze hapo.
Eh, power. Yes.
Shilingi ngapi kwani?
Uh-huh. Mhm.
Lakini viongozi wetu wanambwela mbwela huko wanapiga kelele. Viongozi wetu Mwakilembe ni wavivu, na tunawaambia kwamba nyie viongozi ni wavivu, kwa sababu watu wanaangamia, wakina mama wanateseka, wanahangaika, hali ni mbaya.
Mm. Mm.
Eti kisa viongozi wamekaa wanapiga story, wanashinda Instagram,
Na nyingine eh,
wamekaa bungeni pale, mama kaupiga mwingi, mama kaupiga mwingi. Hawa Mwakilembe ndio wanaomwangusha Mama Samia.
ni ukweli.
Mama Samia amekosa washauri. Mama Samia hana shida, ni kiongozi. Mwakilembe, hawa mawaziri waziri hawa ndio wanayemwangusha Mama Samia.
Mhm.
Wamshauri mama vizuri, wakae mezani wamshauri vizuri, wapange mikakati, wanamwangusha.
Mm. Na ni ukweli bana, ukiangalia azma ya mama ni nzuri, haina shida kabisa yani, kwa sababu yeye anachotaka anataka maendeleo, ndio maana akasema kazi iendelee. Lakini sasa ehe, mm,
Mwakilembe, Samia mama yetu huyu hana shida.
mm, ndio eh,
Mimi nakwambia hana shida. Wenye shida ni hawa huku chini huku.
wanaenda kuonyeshana viatu bungeni, imagine.
Hawa ndio wenye shida huku chini huku. Mama Samia hana shida, ni hawa huku chini, hawa jinga jinga ndio wana shida.
Eh,
Mama, kwani mama amekataa nini? Amekataa watu umeme?
hapana.
Wamfuate mama, kuna 1 2 3.
Eh, ehe, eh,
Tuna gesi hapa, tuna geothermal hapa, tuna bahari hapa, kuna hiki na hiki, kuna umeme Ethiopia. Wampe mikakati mizuri ya kutisha mama atachangamke.
mhm,
Hawa Mwakilembe wanaoangusha nchi wala sio Samia Suluhu.
mhm,
Wala ni sio Samia, ni watendaji wake huku chini hawa ndio wanaoharibu mambo hawa.
ndio.
Wanawaza tu uchaguzi uchaguzi. Mwakilembe mimi naona ni aibu mno.
Eh, kwa kweli
Mwaka wa 60 sasa hivi mwaka wa 70, ni aibu sana, ni aibu sana.
eh,
Wanatuaibisha viongozi wetu.
mm,
Tumewaamini, tumewapa mamlaka makubwa, lakini wanachokifanya. Wakiwa bungeni pale, oh, imepanda imeshuka. Na ni kweli wanamsifu msifu mama ovyo.
ah, ah,
Badala wamshauri wanamsifu msifu ovyo. Wanatakiwa wamshauri, sio kumsifu msifu ovyo. Mshauri ni mama yetu, hana shida.
eh, ndio.
Umeona? Nyesi vijana amewateua, mama akatoa vijana nguvu. Mshauri ni sasa.
Na alisema nawateua ili mnisaidie kazi. Sasa badala ya kusaidia kazi, wao wanaenda kuonyeshana viatu bungeni.
Msifu sifu ovyo Mwakilembe.
Si uliona hiyo?
Tuna viongozi wa namna gani? Wanamsifu sifu na aliposema Bashiru kwamba punguzeni kusifu sifu, ni kweli watu wamshauri mama.
Eh.
Mama hana shida, wanaomwangusha Mama Samia Suluhu ni hawa hawa huku chini.
Mhm.
Afrika Mwakilembe hii.
Mm. Mm.
Mwakilembe mimi yangu ni ndio maana kwenye kitabu chetu kile cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika tumeshazungumzia hilo.
Eh. Ehe.
Kwenye kitabu chetu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika tumeshazungumzia hilo.
Ni kweli.
Tushaliweka wazi.
Mhm.
Kuna waimba mapambio, kuna ambao wapo hao ni mtu yuko Chadema basi amekaa tu pale Chadema pale amevimba, hana kitu kichwani.
Mhm.
Kwa mtu yuko CCM kavimba pale CCM hana kitu kichwani.
Mhm.
Kwa mtu yuko DPPRD huko Kongo amevimba tu hana kitu kichwani.
Mhm.
Kuna mimi nimekaa, wapo viongozi wengi na Afrika ambao hawana kitu kichwani, walifaa kuwa mabalozi, walifaa kuwa masoshaina, walifaa kuwa wakulima, walifaa kuwa wenye vitu huko chini, lakini wameaminiwa wakapata nafasi kubwa. Wamefanya nini?
Ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu kabisa.
Wanafanya nini Mwakilembe? Mambo ya ajabu, ni mambo ya hovyo. Mama yetu huyu Samia hana shida.
Mm.
Hana shida Mwakilembe, nakwambia mimi nakwambia hivi, hana shida kidogo, hana shida. Hawa wanamchafua mama, wanamchafua mama.
Mm. Wanamchafulia 2025 kuwe na ugumu.
Wanamchafulia mama eti aonekane mbaya, watu wajute.
Eh.
Kumbe hamna kitu. Wewe nchi nzima hii kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna vijana, wamejaa nchi nzima. Wamepeleka nini pale kwa mama yetu?
Mm.
Mambo ya ovyo Mwakilembe.
Kweli.
Ethiopia ni nchi iliyobaki pekee Afrika wenye msimamo mkali sana, wanajitahidi sana, Ni mfano wa kupigiwa makofi na mfano wa kuigwa.
Mhm.
Wanajenga nchi yao kwa shida, lakini ndio hivyo wanapambana sana. Na Mchina amewasaidia sana Ethiopia, anapa mikopo ya bei nafuu, masharti nafuu, wanajenga nchi yao. Marekani kapiga kelele, lakini bado na sisi wengine huku tuwe mfano wa kuigwa. Tufuate wenzetu. Tukipata mataifa kama 10 kama Ethiopia, Afrika imekomboka hii.
Ni kweli.
Tutaimba Ethiopia mpaka lini? Kwa sababu Mwakilembe hata kwenye historia ni Ethiopia, ni Ethiopia, ni Ethiopia, ni Ethiopia mpaka leo. Lini itakuwa ni Tanzania, Tanzania lini? Haya, Kenya sio wajinga, wamenunua meme Ethiopia. Nyie huku mna mbwela mbwela. Mwakilembe, sina mengi sana kuzungumza.
Ndio.
Lakini watu wasisahau kitabu chao cha Nyakati Ngumu ndio kinafaa, wakisome viongozi hiki kitabu. Viongozi wakisome hiki kitabu wakapate kuelewa.
Sawa.
Wapate kujifunza, wawe viongozi kwa mifano. Sio viongozi wa kulingishana, si viatu nimevaa si kiatu cha 500,000, si cha 600,000. Viongozi wanapiga sarakasi bungeni, wanachekacheka tu kwa bungeni. Alikuwa anaongea Sospeter Muhongo siku moja bungeni pale, Sospeter Muhongo. Alikuwa anaongea pale, kuna mibunge imelala. Anazungumzia hatima ya uchumi wa Tanzania tangu enzi za Magufuli mpaka sasa hivi. Kwa mibunge alikuwa imelala pale bungeni.
Ndio.
Zikibuka hiyo hoja za kipuzi, wasema wenyewe imeibuka. Mama yetu agusi nini? Msaidieni mama. Mama yetu. Kuna mibunge Mwakilembe pale ni maarufu kwa mambo ya kijinga.
Mhm.
Mwakilembe, tuna safari ndefu sana.
Sana.
Safari ni ndefu, lakini sio tu ndefu. Na safari ngumu.
Sana.
Safari ngumu sana. Mwakilembe, kuna lingine au mengineyo?
Hapana, mengineyo tutayaongea wakati mwingine.
Ndio.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Basi mimi nikushukuru sana Mwakilembe.
Asante sana.
Wale wote ambao watahitaji kitabu chao basi vipo. Cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Na kitabu chao kingine cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Watupigie namba zetu zile zile ambazo ni 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Mwakilembe, nikushukuru tena.
Asante sana ndugu yangu.
Lengo kubwa ni kujenga. Kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga na maisha ya michongo michongo.
Sawa sawa.
Lengo kubwa ni kufukuza kuhakikisha watu wanaishi maisha halisi zaidi.
Ndio.
Na sio maisha ya kuungaunga haya ambayo hayaeleweki.
Sawa sawa.
Asante ndugu yangu.
Haya, nakushukuru.
Haya.